Biashara yetu imedidimia.
Kama vile sensa wanavyofanya, wangefanya sensa.
Mtu ameamua kula mchicha, anaambiwa shilingi 50 moja, anza kupanic. Kichicha chenye kidogo kama nini.
Ewe Mwenyezi Mungu ibariki Afrika.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo ikiwa ni siku ya Jumatatu, siku ya 12 kuanzia mtaa wa Old Town ufungwe. Kuna watu wana malalamishi yao, kuna watu hawana makazi, kuna watu wana mambo mengi ya kuyaongelea kuhusiana na kufungwa kwa mtaa wa Old Town. Ungana nami tusikie malalamishi yao, ni vipi tutaweza kuwasaidia. Kuanzia kufungwe Old Town, ni kuna mambo gani ama changamoto gani umezipata mpaka sasa hivi?
Kusema kweli, changamoto ni nyingi sana, haki lillahi. Twashukuru twaletewa unga, samli, uto, chumvi na maji fresh twaletewa. Twashukuru alhamdulillah. Lakini kama mimi mkazi wa hapa wa Old Town na watoto sita kwa jumla, wanne mume mmoja, wanne wanawake, alafu mmoja mlemavu. Bali walikuja kutuhesabu, mke wangu ampewa kikundi cha chakula, naam, lakini hakitotosheleza kwa watu wote wale saba nadhani. Kusema kweli, ilikuwa naomba kwa ufupi, ukiwa una family idadi ya zaidi saba, kile chakula kwa kupewa kwa mwanamke peke yake hakitoshelezi. Tungefanya lao baba na mama wenye watoto wawili ama mmoja apewe kile chakula, bali ukiwa na idadi ya watoto ingefaa mzazi wa kike na wa kiume kupewa kile chakula, ingekuwa sahali zaidi.
Okay, na kulingana na yale mazungumzo yaliyozungumzwa kwa vijana watapewa kazi na kuwa kutaletwa maji, watu watasaidiwa. Je, ni kweli alifanyika hayo ama ni ilikuwa ni story?
Kweli maji nafahamu yameletwa, lakini vijana kwa kazi hakuna. Kusema kweli hakuna. Waliandikishwa wakatoa namba zao za simu na ID card, lakini waliambiwa wataitwa. Hadi leo tuna karibu kadhaa siku kama 5 hivi bado hatujaitwa.
Kuanzia hii masala ya Old Town kufungwa, ni vipi biashara yako inaendelea?
Mimi kwa maoni yangu nimeumia zaidi, sababu hakuna makastama. Nao pia tukifungua tunafunga kiuizi uizi. Tunahofia kwamba mapolisi wanaweza kuja kutuvamia. Hilo ndio jambo kubwa sana ambayo inatupata hapa tangu wafunge hii mambo ya Old Town kufungwa. Inamaanisha kwamba tumeathirika kimapeni, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu anatupatia wao uzima.
Ndugu yangu, kuanzia hii Old Town ifungwe, kuliahidiwa kwa vijana wataandikiwa makazi na waliambiwa waandikishe. Je, ni kweli hizo kazi watapata vijana ama ni vipi?
Kiupande wangu mimi sina imani kwa watapata kazi, kwa sababu for the first time ile ilipokuja ile NYS vijana walijitolea ni wingi sana kutoka Old Town, lakini hatukuona mafanikio yake. Walifanya kuchujwa swa, wakatolewa na hakukuendelea. Kwa hivyo safari hii sidhani kama kutakuwa yani na mtu atakayeamini ili jambo kuwa litakuwa liko sawa.
Na je, idadi ya wale vijana kutoka kujiandikisha ilikuwa ni nzuri ama hawakujitokeza kuogopea hilo lililoliongezea?
Walijitokeza kwa wingi kwa sababu wataka kujua ili jambo ni kweli, kwa sababu ya hii kafyu ilivyofanywa, wanataka kujua serikali wataka kusimama na wao kiukweli ama nitakuwa ni mambo tena ya kudanganywa.
Okay, na kuanzia kufungwe Old Town, je, ile biashara ama maisha ya Old Town yameathirika ama kunao nafuu imepatikana?
Kwa mwanzo iliathirika kusema la ukweli kwa siku tatu za kwanza. Alafu by then ile watu kulalamika lalamika ndo tukafunguliwa soko.
Na hii kwa kuliahidiwa kwa kutafunguliwa soko, kutaletwa maji, kutasaidiwa, kutawekwa hospitali za bure. Je, yalifanywa hayo ama hayakufanywa?
Soko kusema la ukweli zimefunguliwa moja peke yake, ya pili imeshindikana, sijui kuna sababu gani zao zenyewe za kimsingi, lakini hii moja iko wazi, ila vitu kidogo viko bei ya juu. Mfano ni mboga ya mchicha. Mboga ya mchicha tunaipata kwa bei ya shilingi 25. Sasa imekuwa bei ya shilingi 50, ambapo hiyo ni price. Mtu pengine uwezo wako ataka kula mboga leo, pengine wako wengi ndani ya nyumba, hana pesa za nyama kwa hii kafyu ilivyotokezea na hii mambo ya corona inakuwa shida kupata pesa. Mtu ameamua kula mchicha, anaambiwa shilingi 50 moja, anza kupanic. Kichicha chenye kidogo kama nini. So ushaona?
Na kulingana hiyo kutolewa maji, hospitali ziko zimewekewa mikakati ama hakuna?
Hizo twashukuru alhamdulillah, kiupande wa maji, kiupande wa taka, hivyo wamejitahidi vile inavyostahili kama serikali, twashukuru.
Okay, na una maombi gani ama maelezo gani unataka kuelezea jamii ama wakazi wa Old Town kwa wote?
Mimi ninavyotaka ni watu wawe na umoja hivyo hivyo, tusitengane. Tukipata vitu kama hivi, hii wakati mgumu mtu apate kumsaidia na mwenzake, manake kuna wahitaji kama hivyo wanavyojitolea. Kuna mashirika fulani fulani wamejitolea kusaidia watu, tumesikia raha sana.
Okay, asante sana kwa maoni yako, tunakushukuru zaidi. Na tukiendelea bado kutafuta wakazi wa Old Town kutueleza mambo yanayowakabili kwa sasa kuhusiana na kufungwa kwa Old Town. Na kila mtu ana kilio kwamba zile kazi zilizoandikiwa ni watu kuwa hawatopata, na tunataraji serikali watachukua hatua kubwa kulingana na hili ili waweze kufanya mambo kama haya. Taka utueleze kuanzia hii mtaa wa Old Town kufungwa, kuwa kuliahidiwa kwa vijana wataandikiwa kazi, watapewa kazi. Je, hilo jambo lilitendeka? Waliandikiwa kazi na washapewa kazi?
Kuliambiwa kesho kutaanza kuandikwa kazi kwa vijana, kwa Mama Idaya pale na hapa mahali kuandikwa majina, si kazi. Tuelewane lugha vizuri. Wajua mnapozungumza huwa yazungumzika ki anti clockwise. Kazi, kufanyika kazi ni ile kazi umepewa sasa fanya. Na kuandikwa kwamba kutakuja kazi ni maandishi tu mnaandikwa. Kama kutukua kitambulisho chako ID kwenda kuipiga kopi, hujaipeleka kwenye serikali, iko mfukoni tu, ni kopi utembea nayo. Original unaiacha nyumbani. Lakini kwamba ni kwamba kazi zinaandikwa, alafu tukaona watu vijana wetu wanafanya kazi, tuna furaha. Lakini kama ni lengo la serikali kwamba lina hamu na litaka kuona vijana wanafanya kazi, tutashukuru. Tunaona raha, tumeona wameandikishwa. Hata mtu kama ana miaka 40 pia anaandikishwa, bora wewe una nguvu za kufanya kazi. Lakini kwamba washaanza kufanya kazi bado hatujaona kuanza kufanya kazi.
Okay, na kuanzia kufungwa Old Town kuna maduka, kuna wafanyabiashara.
Sasa hilo
Je, waliathirika ama walipata vipi?
tena pakubwa sana, kwa sababu hakuna ulimwengu mzima, the whole world, wewe pengine nakuzaa na mwingine yote hapa hakuna. Wewe pia kazi ya media, ulimwengu mzima hakuna ati lockdown kwenye mtaa, hakuna. Basi sisi tu pengine labda sijui kukoje, Allahu yaalam, tumfungiwa mtaa. Lakini tangu tufungiwe neema alhamdulillah, maji yaja, vegetable vaja, na matajiri Mungu awaweke, awazidishie, awaneemeshe, kwa sababu hakuna ndia ya kufanya kazi. Huna ndia ya kwenda kumzika hata babako wewe kama yuko next state, yuko kule ambako kuko free. Manake hii Mombasa kwingine kuko free, kwingine hakuna. Old Town hii umeiona ni Old Town nusu, complete sio. Sasa hivi mimi nikitaka kwenda kwa chifu siwezi. Hayuko Old Town, yuko Old Town. Boundary yangu ni ile pale, unaona ile? That is my boundary. Nikivuka pale mimi ni hatia. Nitaka kwenda benki pengine sina account benki, mimi naenda kwa mapiku tu, turifu zina na wenyewe. Huwezi kwenda. Una mtoto wako amvundika mkono, amvundika mguu, mgonjwa, hakuna ndia utampeleka hospitali unless upate ruhusa, na saa nyingine ni Jumamosi au Jumapili, hakuna ofisi yote. Na hizo ofisi zote za serikali haziko ndani ya territory yetu tulopigiwa lockdown. Tunashukuru. Basi sasa mimi ninachoomba, naomba viongozi, nazungumza tena, wazingatie hii sasa. Hii corona imekuwa kama AIDS. AIDS, maradhi ya AIDS bwana, jichunge mwenyewe. Umeambiwa bwana kuwa na mke wako, kaa na mke wako nyumbani. Sasa kama utakwenda na huku na wewe mwenyewe utakuwa umetafuta. Na hii corona mimi sidhani kama mpaka sasa kuna dawa yake ama iko dawa yake. Dawa yake ni sisi wenyewe binadamu kujijua kuko vipi, twenda vipi, tuishi vipi mtaani. Hivi sasa nyinyi zungukeni kote hapa, hii lockdown tulilopigwa ya Old Town, mtaona rekodi imekuwa vile vile nzuri. Hata hakuna mambo ya kupelekana mbio, hakuna mambo ati huyu ambakura huyu amfanya nini. Maji alhamdulillah, kama hivyo unaona vyakula piga ile, naona vile ni vyakula wapelekewa watu. Tatizo mtu maybe labda kama ni tatizo ni finance, sababu hana ndia ya kupata income, hawezi kutoka kwenda kutafuta kibarua, tumfungika huku ndani. Na serikali yasema pengine itatuma sijui kwa M-Pesa, sijui itatuma kwa Allah yala, Mungu mwenyewe ajua. Lakini mpaka sasa tunaona hata viongozi wenyewe wanaona sisi tumeketi kwa amani, tunashukuru Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu aendelee kulinda sio sisi tu, bara Kenya nzima na bara lote la Afrika na ulimwengu mzima.
Ewe Mwenyezi Mungu, ibariki Afrika.